Benson Kariuki ni mwingi wa mawazo. Ameandamwa na mkasa baada ya mwingine. Kisa ni hali ngumu ya maisha inayotokana na athari ya korona.
Nilikuwa nafanya hoteli town before corona ianze December. Tukasimamishwa kidogo, then tulikuwa turudi mwezi wa pili, ndio hiyo corona ikahit, sasa tukasimamishwa kabisa, job ikaishia hapo.
Kazi ilimtoka mwaka wa 2019 ila alijikakamua kufanya vibarua vya hapa na pale ili kuikimu familia. Masaibu yaliongezeka na sasa kazi imekuwa tatizo. Kuikimu familia imekuwa mzigo na shida zaidi ni kufungiwa nyumba kwa ukosefu wa kodi ya miezi 13.
Mwenye hii nyumba, yani landlord, amejaribu kunivumilia to date, juu si watu wengi wanaweza vumilia hivyo. So ningependa tu kama watu wanaweza nisaidia niweze kusettle hiyo debt na nipate kazi, yani mtu anisaidie tu na kazi. Bibi yangu anafanya kazi ya salon, naye akipata kazi ama apate ka biashara anaweza fanya.
Cha kusikitisha zaidi ni kuwa ana mtoto mgonjwa na pakulala hana. Kila siku anaomba pa kuwasitiri watu wake kwa rafiki zake.
Mtoto alikuwa mgonjwa sana, baadaye kalizaliwa kakiwa na shida. So wakati kalizaliwa tu kakaenda hospitali kakalazwa pale Neema Uhai. So akalazwa 2 weeks, alafu tena akatoka. After kutoka like 1 week tena akarudi kwa hospitali. So the very same day tukirudi kwa nyumba ndio tulipata landlord ametungojea. Sasa kuingia tu, hata kabla sijaweka bagi chini ndio yeye ameanza kuchomelea madirisha.
Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa Jumatatu, wanawe wawili hawana uhakika wa masomo yao kutokana na vitu vyote kufungiwa nyumbani humo na pia ukosefu wa karo.
Kila kitu ya watoto iko kwa hii nyumba, hata manguo, hata uniform, vitabu zote ziko kwa hii nyumba. In fact even my documents all ziko kwa hii nyumba zote. Sasa hizi siwezi toka niende nikatafuta kazi. Juu document zangu zote ziko kwa hiyo nyumba, zililokiwa kwa hiyo nyumba. Juu ile kitu nilitoka nayo ni ile bagi tulikuwa tumetoka nayo hosi ya mtoto na mtoto. Hivyo ndio tulitoka nje na mlango ikachomwa yote.
Mwenye nyumba naye ameamua kutoifungua nyumba hadi atakapopewa haki yake. Kilichosalia ni rehema ya Mungu.
Nilikuwa nimenunua mpaka dawa. Hata sasa hii niko nayo. Iko mahali nimeweka. Yaani imefika mahali una sikia umefika mwisho kabisa. Yaani life imekuchokesha kabisa. Lakini nikakaa hivi nikaomba Mungu. Yaani nilikuwa naomba tu Mungu mara ya mwisho. Nikaona tu niache kwanza. Juu watoto wananitegemea, wananihitaji. Otherwise ningekuwa peke yangu singekuwa.
Jiji na Magondu, K24 Wikendi.